Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Onlymoh, Buruklyn Boyz, Toxiclyrikali na GTA. Onlymoh anasemanga yeye ni Osama, ati anaanzisha war, of which ni ukweli, but akianzisha war huwa hamalizi. A while back akianza career alidiss GTA na nilimake a video about it. Aliambianga Nati atamkata dread azisunde kwa mandoo. Na pia kwa hii ngoma inaitwa Osama, kuna line alifire kwa Buruklyn Boyz. Kuna line alisema that damu inadai blue. Los Angeles na California kuna gangs mbili zimekuanga tangu zile enzi za 90s, 70s. Kuna Bloods na kuna Crips. Bloods huwa wanavaa red na 34 Brick wako influenced na Bloods cause logo yao ni red, hata unaonanga na mabandana za red. Then Crips huwa anavaa blue na Buruklyn Boyz ni Crips cause huwa wanavaa blue. Yeah, hata ukisikiza ngoma za 34 Brick zikianza huwa wanasema block imesunda Crips. Yeah, hiyo ina explain mbona Onlymoh alisema that damu inadai blue. So Bloods wanadai blues. Yeah, lakini Onlymoh sidhani anaweza diss mtu. Ama maybe ni venye career yake iko juu. But sidhani cause hata AJ alimdiss kwa ile ngoma inaitwa Stima. Kuna line alisema mi nadai Onlymoh do. Yeah, but Onlymoh hakuwahi reply, ni vitisho tu kwa mneti. Pia majuzi Nati amemdiss na hakureply. Amemdiss kwa ile album yake inaitwa Jam. Onlymoh rada, kwani unaogopa smoke? Ingia studio bana. Yeah, anyway, away from that, nilicheki ile interview ya Toxic. Nilikuwa nimewashow nita react to it. Yeah, ali-explain vile beef yake ilianza na Buruklyn Boyz. Apparently, Mr. Right ndiye alianzisha beef. Toxic alisema that akifanya shoot ya Backbencher, alienda kwa director anaitwa TN Zethi. Yeah, by that big shout out to Zethi, ni subscriber wangu manze. Yeah, so director Zethi walikuwa na Mr. Right. Toxic akaenda wakapanga shoot ya Backbencher, but after that Zethi akapigia Toxic akamshow that Mr. Right anataka kushutiwa video wa kwanza, but Toxic akalenga akamshow that kichele ndo inabonga. I think hapo ndo beef ikaanza. Mr. Right akamrushia subliminal kwa doba inaitwa Shillings, of which Shillings ilikuwa directed na Zethi. Kuna line Mr. Right alisema backbencher ndani ya daro vunja mavifuli. Yeah, then Toxic akaingia live akasema that wachoree dancehall na wakuje wawili. Hapo ndo sasa Buruklyn Boyz wakadrop ile diss track ya kwanza inaitwa Stima. Then Toxic akareply na Dump Site. Then wakatoa Genje Sana akareply na Bad Everyday. Yeah, after that imekuwa subliminals za Mr. Right. Hapo ndo diss track zikaishia. Anyway, hivyo ndo beef ilianza na momentum ikaisha after Big Boys wamekosa kureply Bad Everyday. Yeah, na pia kwa hii interview Toxic alipeana version yake ya incident yake ya Michael. Akasema that Master Wong alikuwa anataka kummalizia, na pia aka-explain vile Maurugwasha alidungwa mgongo, Owisha akadungwa mguu. Yeah, ati na pia Toxic vile alijidefend kwa Master Wong. Hii inakaa ni kama alikuwa anatupima. But incident yake ya Michael sitaiongelea cause kila msee ni kama ako na version yake ya events. Yeah, but endeni mcheki hiyo interview, iko kwa Extra Podcast. Msikize, ali-explain vitu kadhaa. Yeah, anyway, PERMIAN TV, we out.